Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Maandalizi yako timamu sana, tuseme yamekamilika kwa 99%. Iliyosalia tu ni pumzi na afya kutoka kwa Mwenyezi Mungu atujalie ili tushuke uwanjani kesho Benjamin Mkapa Stadium kwenda kutimiza kile ambacho wanasimba wanataka kukiona kutoka kwa wachezaji wao, kile ambacho wanasimba wamezoea kukiona kwenye mechi za kimataifa, kile ambacho wanasimba tumejiahidi kukifanya kwa maana ya kupata ushindi. Kwa hiyo kwa upande wa kiutawala kila kitu kiko superb sana, lakini kwa upande wa kiufundi tunaamini kwa kuwa leo tumefanya mazoezi ya mwisho, tafsiri yake ni kwamba kila kitu kiko on set. Ni jukumu la mwalimu pamoja na vijana wake kukamilisha asilimia chache ambazo zimesalia ili kesho tuwe na mchezo mzuri na matokeo mazuri. Tadeo Lwanga amerejea rasmi kikosini, amefanya mazoezi na wenzie takriban wiki nzima hii. Kilichosalia ni mwalimu tu kupima level yake ya fitness, level yake ya confidence na kuona kama anafaa kuwa sehemu ya kikosi cha kesho. Lakini tutamkosa Dennis Kibu ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, bado mpaka sasa hajatengemaa. Lakini pia bado sijapata taarifa za mwisho kabisa za Chris Mugalu ambaye yeye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, aliumia kidole. Kwa hiyo tutapata taarifa nadhani kesho asubuhi, daktari akithibitisha kama atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Lakini pia Hassan Dilunga yeye pia mazoezi ya mwisho ambayo tulifanya pale Mo Arena siku ile ya Alhamis, naye alitoka uwanjani akiwa anachechemea. Kwa hiyo taarifa rasmi tutafahamu kesho kuona kwamba atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Watu wangependa kufahamu zaidi kama kusikia zaidi kuhusiana na Bernard Morrison.
Sahihi.
Yes, tayari Bernard Morrison ameshaandika maelezo ama ameshatoa utetezi wake kwa vile ambavyo alitakiwa kufanya hivyo na utawala. Kwa hiyo ameandika barua kwenda kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na sasa kilichobaki ni management kuipitia hiyo barua na kutoa maamuzi kama shutuma zake ama kesi yake inaweza kumalizika kwenye level ya kiutawala ama kuna kesi ya kujibu ambayo anapaswa kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Kwa hiyo niseme tu kwamba status ya Bernard Morrison iko hivyo. Tunasubiri sasa tuone kama management inaweza kukaa na kupitia maelezo yake na kujiridhisha kwamba hili linaweza kuisha kwenye level ya kiutawala ama tupeleke kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya hatua zaidi za kinidhamu.
Na pengine kwa mtu anayekusikiliza, automatically Chama Clatous kanuni zinamweka nje.
Yes, Chama usajili ulifanyika usajili ulifanyika ndani ya klabu ya RS Berkane. Tafsiri yake ni kwamba hatakuwa sehemu ya mechi za shirikisho kwa upande wa Simba Sports.
Mna litafsiri vipi pengo la Chama kuelekea kwenye mechi hiyo, na pengine mmejipangaje, mnaizungumziaje ASEC Mimosas kwenye vikao vya kiuongozi?
Yes, pengo la Chama ni kubwa ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana ukaona uongozi ukafanya jitihada zote za kumrejesha kwa kuwa alikuwa anapatikana sokoni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mechi hii, mechi ngumu, mechi kubwa, bila Chama pengo lipo, lakini tafsiri halisi ya kusajili wachezaji wengi wenye quality sawa, maana yake ni kwamba hao wengine waoneshe thamani yao, waoneshe ubora wao kwenye mechi kama hizi ambazo watu wanawahitaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba muda wa kuanza kulilia fulani hayupo, fulani amekosekana, si status ya klabu ya Simba, si status ya wachezaji wa klabu ya Simba. Kwa maana hiyo ni kwamba yoyote ambaye atapewa nafasi anapaswa kuonyesha ukubwa wake, anapaswa kuonyesha thamani yake, na huwezi kuonyesha thamani yako ama ukubwa wako kwenye mechi ndogo, unaonyesha thamani yako kwenye mechi kubwa. Hii leo Afrika nzima inamzungumzia mlinda mlango wa timu ya taifa ya Misri Gabaski ameonyesha ukubwa wake kwenye mechi kubwa, na ndio maana Afrika nzima inamzungumzia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wachezaji wa Simba wanapaswa kutambua kwamba wao ni wakubwa na jukumu lao ni kuipigania Simba Sports.